Kulingana na hali ya kidemokrasia wamefanya maandamano tena makubwa tu, lakini bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, maskini, yale maandamano haikusaidia chochote, kwa sababu kwenda ofisi ya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa hana mamlaka yoyote kuingilia serikali. Nchi ngapi huko? Nenda Malawi, nenda Kongo huko Zaire, kuna vitendo vikubwa marais vya kinyama wanafanya, Umoja wa Mataifa hawajaingia. Wapalestina huko wanakofanya, Muisraeli na nani wale wanapigana vita, Umoja wa Mataifa wanabakia maneno tu. Ina maana kwamba hawana maneno. Kwa hivyo Chadema maandamano yao ilikuwa ni kugonga dirisha badala ya kugonga mlango. Watachunguliwa, ala, ndio Chadema nyie, hawafunguliwi mlango. Hicho wanachokitaka wao, hakuna anayeweza kwenda kwenye bunge akawalazimisha wabadilishe sheria kwa mujibu ilivyotengenezwa na kushughulikiwa. Nafasi bunge ilitoa, nendeni mkapeleke maoni yenu. Kwa nini hatukupeleka? Unajua Mbowe wafadhilaka wapundaka, wema aliofanyiwa na Rais Samia, kesi zake pamoja na Tundu Lissu, kila kitu fantastic. Wale watu wangekuwa wanakufia jela, lakini kwa imani yake na kuplay ile demokrasia ya kuwapa watu wazungumze, kasamehe. Badala kuenzi ile msamaha, sasa hivi wanazidi kumsindikiza na kumkasi na kumkera. Nini kitaendelea zaidi ya hicho? Naam.
Mama Samia anazozifanya kazi kwa kweli nampongeza sana sana sana, kwa sababu Mama Samia kafungua biashara, Mama Samia kafungua demokrasi na wigo wa demokrasi umekuwa, kwa sababu hawa watu wapinzani ni Watanzania wenzetu, na maisha ya wapinzani watakuwa mstari wa mbele katika kutukosoa sisi. Bila kukosolewa, kwa kweli itakuwa jambo hili hatufiki mahala. Kwa hivyo nampongeza Mama Samia kwa kuruhusu maandamano, na kama ungewabana sana basi badala ya wale mnatengeneza mashujaa bila nyie kujua, kwa sababu huko nyuma mara nyingi wapinzani wetu tuliwafanyia haya na matokeo yake baadaye wakawa na nguvu kuliko sisi. Lakini tukifanya hivi inaonyesha kwanza wigo wa demokrasi umekuwa, pili inaonyesha ustaarabu wa Tanzania katika jamii yetu. Kwa kweli sisi sote ni ndugu na hata wapinzani wa Tanzania wenzetu, na kukosoa wao, siku mpinzani atakusifu basi jiulize mimi nakosea wapi. Ingelikuwa wangezuiwa sifanye maandamano, basi hoja ile ingekuwa na uzito, lakini nadhani sasa hivi hoja hiyo ishavunjwa kasi. Sidhani kama zitakuwa na nguvu yoyote katika Umoja wa Mataifa. Na Umoja wa Mataifa wanao wawakilishi wao hapa, wanaona tulipotoka na waona tulipo. Kwa hivyo nafikiria mwelekeo wa upinzani na chama tawala unaelekea pazuri kuliko ilivyokuwa hapo awali.